Hii ya ibada katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Hakika tumejionea wenyewe. Na wakati mwingine imani yetu ya Kikristo inatusukuma, inatupa ujasiri wa kuthubutu, wa kuthubutu. Ninyi mlithubutu kwa sababu mliamini lile neno la Yesu Kristo, alisema, kazi ninazozifanya mimi ninyi mtazifanya hata kazi kubwa zaidi na zaidi, mkiniamini. Ndicho tunachoona kimefanyika hapa. Ndugu zangu, tunawashukuru kwa utumishi huo, na tunaomba sasa jengo hili limekamilika au halijakamilika kabisa. Kuna mambo mmesema wenyewe ya kuzidi kuweka, lakini kwa sehemu kubwa limekamilika na limefunguliwa. Ningeomba sana kuwa na jengo, nyumba kubwa ya ibada ni jambo moja, kuitumia nyumba ile kwa kusudi lililowekwa ni jambo jingine. Kwa hiyo washirika wa Majengo, pamoja na moyo mlio nao, sasa muhimizane, muhimizane, mfanye uinjilisti kuona kwamba watu wanaalikwa na wanafika katika kuabudu sasa katika nyumba hii. Niwaombe, niwaombe na ninyi wenyewe mkaishi maisha ya kuhakikisha na maisha ambayo ni ya ushuhuda, ambayo yatawaalika hata wale ambao hawaoni tena sababu ya kuja kuabudu na sisi au kuabudu siku ya Bwana, wakaone sababu. Jengo hili linaendelea kutangaza utukufu wa Mungu. Nitaomba pia kuhakikisha kwamba linatunzika, mazingira yake yanatunzika ndani na nje, libaki liwe safi wakati wote.
Let me assure you, in our worldwide Lutheran community, we don't forget what is going on in the world. We don't forget people who are suffering. We are praying, we are trying to help and support each other as good as possible, because we all are the beloved children of God.
Nataka niwahakikishie kwamba sisi kama jumuiya ya Kilutheri duniani hatujakaa kimya, na si kwamba hatusikii. Tunajua kinachoendelea duniani na tunaungana pamoja katika kuomba na kusaidia jumuiya inayotaabika duniani kwa sababu ya vita na migogoro mbalimbali.
We are all children of God who are longing for love and peace, and I am sure our Lord Jesus Christ wants us to live together in peace and reconciliation, and he will help us to do so.
Sisi kama watoto wa Mungu, Mungu anataka kutusaidia na anatusaidia ili tuendelee kuishi katika amani, na anataka kutufanya kuwa vyombo vya amani na vyombo vya upatanisho, na anataka tufanye hivyo.
In these days here in Tanzania, as a delegation from the North Church, we are experiencing full of respect and gratefulness from how you are bearing witness to God's love here in your country, in your society.
Katika siku hizi hapa Tanzania, sisi pamoja na ujumbe tuliofuatana nao kutoka kanisa la kaskazini mwa Ujerumani, tunaona jinsi ambavyo tunaheshimika, lakini tunapenda kumshukuru Mungu sana jinsi ambavyo ninyi mnaonesha ushuhuda wenu kwa upendo wa Mungu katika jamii na katika taifa lenu.
Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Fredrick Onaeli Shoo, sisi washarika wa Majengo, Mungu ametuonekania kwa namna nyingi sana, na kwa ajili hiyo tunakuwa kama Yakobo baada ya kuona muujiza wa Mungu alisema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu.
Napo ndipo lango la mbinguni. Alihitimisha ushuhuda huo kwa kumjengea Bwana madhabahu katika eneo la Betheli. Na sisi washarika wa Majengo tunahitimisha ushuhuda wetu kwa kuwa ametuonyesha kwa kumjengea Mungu jengo hili kubwa na zuri la ibada.